إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. أيها الناس عباد الله، أوصيكم بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. فإن هذا يوم عظيم، يوم عظمه الله تعالى. يقول الله تعالى: ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه، وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. معشر المسلمين، ndugu zangu Waislamu, kwa hakika tunayo furaha kubwa kwa sisi kufika katika siku hii kwa taufiki ya Allah Jalla wa Ala. Leo ni siku kubwa, siku ya kihistoria, ni siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza na ametutaka na sisi tuitukuze siku hii. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifanya siku hii ni katika vile vitukufu alivyovitukuza. Na kisheria ilivyo katika Uislamu kwamba mtu atakayelitukuza jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelitukuza, basi atakuwa amefanya jambo la ibada na khairun adhim. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Hajj ya 30, dhalik, amri ndiyo hiyo, waman yu'azzim hurumati llah fahuwa khairun lahu 'inda rabbih, na yoyote atakayevitukuza alivyovitukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hilo ndilo bora kwake yeye mbele ya Mola wake. Wa uhillat lakum al-an'am illa ma yutla alaykum, na mmehalalishiwa nyinyi wanyama hoa, mifugo, ng'ombe, mbuzi, kondoo na ngamia, mmehalalishiwa hao, isipokuwa wale ambao mtasomewa hukumu yake katika suratul Maida. Illa ma yutla alaykum fajtanibu ar-rijsa min al-awthan, basi jiepusheni nyinyi na uchafu wa masanamu. Wajtanibu qawla zur, na jiepusheni na maneno ya uzushi ya kumzulia Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia yeyote atakayeadhimisha vile alivyovitukuza Allah subhanahu, basi hiyo ndio kheri kwake yeye mbele ya Mola wake, atakuwa ameitangulizia nafsi yake kheri hii.
Kadhalika anatuambia tena Allah subhanahu, dhalika waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Jambo liko hivyo, na yoyote atakayezitukuza alama za Allah subhanahu wa ta'ala, atakayezitukuza alama za dini ya Allah tabaraka wa ta'ala, basi hayo ni katika takwa za nyoyo. Ukifanya hivyo utakuwa moyo wako umeuingiza katika takwa Allah. Na miongoni mwa vitu alivyovitukuza Allah subhanahu wa ta'ala na akatuamrisha tufuate ni mila na utaratibu wa Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Baqara anatuambia, waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu walaqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Hakuna yoyote atakayechukia mila ya Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam isipokuwa ni yule ambaye ameitia katika upumbavu nafsi yake. Na wallahi hakika Ibrahim tumemchagua yeye hapa duniani tukamfanya ni mtu bora, na yeye huko akhira ni katika watu wema. Allah subhanahu wa ta'ala hakuishia hapo tu. Katika suratu An-Nahl Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin, kisha tukapeleka wahi kwako ewe Muhammad ya kwamba fuata mila ya Nabiullah Ibrahim. Na Ibrahim alikuwa ni hanifan, ni mwenye kuachana na mila zote akishikamana na mila ya Uislamu, na hakuwa Ibrahim katika ushirikina. Kwa hiyo wewe fuata mila ya Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Amri aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni amru li ummati, ni amri kwa umma wake, kwamba na sisi tunatakiwa tufuate mila ya Ibrahim alayhi salatu wassalam. Miongoni mwa habari alizozieleza Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam ni kuhusu siku ya leo. Nabiullah Ibrahim alichelewa kupata kizazi, yani kupata watoto, mpaka pale alipomuomba Mola wake akasema, rabbi habli minas salihin, ewe Mola wangu, ewe Allah, nipe mimi katika watoto waliowema. Fabasharnahu bighulamin halim, tukampa bishara yeye ya kwamba atapata kijana aliye halim, kijana mpole mwenye hikma na busara, ambaye ni Nabiullah Ismail alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala akamtunuku mtoto huyu katika utu uzima. Falamma balagha ma'ahu as-sa'i, wakati alipofikia Nabiullah Ibrahim pamoja na mwanawe huyu umri wa kwenda mbio, sasa anaweza kutoka akakimbia. Ismail kashafuruka, amekuwa. Allah subhanahu wa ta'ala akamletea ndoto katika usingizi wake, wa ru'ya al-anbiya'i wahyun, na ndoto za mitume ni wahi, kwamba mchinje mtoto wako. Akamwambia kijana wake, inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara, mimi nimeota usingizini kwamba nakuchinja, hebu tazama kijana wangu, tafakari, wewe waonaje? Kijana akamwambia baba yake, if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin, baba fanya uliloamrishwa, utanikuta mimi ni katika wenye kusubiri, nitafanya subira mimi. Wewe umeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala unichinje mimi, bila shaka hiyo ni amri, na sisi lazima tutii amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma aslama watallahu liljabin wanadainahu ay ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakati Nabii Allah Ibrahim alipomlaza mtoto wake akimfudukiza juu ya paji la uso lake, anataka kumchinja sasa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema tukamuita, ewe Ibrahim, kwa hakika umetimiza ile ndoto. Allah subhanahu wa ta'ala akawafanyia badali iliyo njema, wafadainahu bidhibhin adhim, Tukamkomboa Ismail kwa kuweka badali ya kichinjwa kilichokuwa kitukufu, akaletwa kondoo Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, na akamchinja kondoo yule. Sisi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umati wake, sisi Waislamu tukawekewa sheria ya kuchinja wanyama. Tuwachinje wanyama ambao ni bahimatul an'am kwa ajili ya kutekeleza amri hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uchinje kondoo wako ule mwenyewe, uchinje mbuzi wako ule mwenyewe. Ni sheria imewekwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kila umma wamewekewa aina fulani ya ibada, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walikulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimati al-an'am fa ilahukum ilahun wahidun falahu aslimu wa bashshiril mukhbitin. Walikulli ummatin ja'alna mansaka, na kwa kila umma tulijalia ibada ya kuchinja. Kila umma tuliwekea utaratibu na ibada ya kuchinja. Kwa nini? Liyadhkuru isma Allahi, ili walitaje jina la Allah subhanahu wa ta'ala, ala ma razaqahum min bahimati al-an'am, juu ya vile alivyowaruzuku Allah subhanahu wa ta'ala katika wanyama hao, katika mifugo. Pale wanapochinja mifugo yao, basi walitaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala, ndilo lengo kuu. Wachinje waseme bismillah, Allahu akbar, lile ndilo analotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Nyama iliyobakia ni yako wewe, utaje jina la Allah wakati wa kuchinja, useme bismillah, Allahu akbar, liyadhkuru isma Allah ala ma razaqahum min bahimati al-an'am, ili walitaje jina la Allah subhanahu wa ta'ala kwa vile alivyowaruzuku wao katika wanyama hao. Fa ilahukum ilahu wahid, lakini muumba wenu, muabudiwa wenu nyinyi ni muabudiwa mmoja tu. Falahu aslimu wa bashiril mukhbitin, na kwake yeye mnyenyekee na wape bishara njema wenye kunyenyekea, wakatekeleza amri hii ya kuchinja. Kwa hiyo mtiririko huu ukiutazama una asli katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kutoka kwa Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, na sisi tunafuata mila ya mtume wetu ambayo ni mila ya Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Hatukuamrishwa kwamba tuwachinje watoto wetu, kwamba wewe ukishakuwa na watoto watano chinja mmoja. Ni jambo thaqili, jambo zito kabisa. Lakini chinja mnyama, tafuta mnyama uchinje, kisha ule mwenyewe. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimati al-an'am fakulu minha wa at'imu al-ba'is al-faqir. Wakati ilipotolewa amri ya haji, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kwamba liyashhadu manafi'a lahum, ili washuhudie manufaa yao, wakashuhudie manufaa yao, wayadhkuru isma Allah, na ili walitaje jina la Allah subhanahu wa ta'ala, fi ayamin ma'lumat, katika masiku yenye kufahamika, nayo ni ayamu al-ashr min Dhulhijja, kama walivyotafsiri maulama wa tafsiri, katika siku maalum, ala ma razaqahum min bahimati al-an'am, kwa vile alivyowaruzuku wao katika wanyama hao. Fakulu minha, basi kuleni katika wanyama hao, mkichinja kuleni. Wa at'imu al-ba'is al-faqir, na mlisheni mwenye shida aliyefakiri, mlisheni pia aliye na shida mwenye aliyefakiri, walisheni katika nyama hizo, na nyinyi wenyewe pia mle katika nyama hizo. Kwa hiyo tumewekewa hukumu au sheria ya udhiya ya kuchinja katika siku ya leo kwa kufuata mila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mila ya Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Jambo hili Waislamu wengi wamezembea juu yake, na wengi wakalia kilio cha shida na njaa na tabu au ugumu wa maisha. Lakini mambo mengi tu yasiyo na maana wanayafanya, na wanayafanya kwa vishindo vikubwa. Tena mambo mengine yakihitajia hao hao wanyama wanayafanya. Leo mtu atakwenda kwa mganga wa kienyeji, ana jambo fulani limempata au kuna kitu fulani akitaka, ataambiwa bwana kalete kondoo. Wallahi atakwenda kumtafuta kondoo alikuwa, Auzwa laki, laki mbili, laki tatu, atakwenda kumleta, kwa sababu ameambiwa na mganga wa kienyeji kalete kondoo. Mimi nimeibiwa mifugo yangu, kuna hivi na hivi, nataka nisome al-Madina, kalete kondoo, ataleta. Lakini ikifika katika udhiya, yeye ananyudhuru elfu kidogo, hawezi kuchinja kwa sababu yeye maskini. Akipita akiomba nyama, hakuna nyama huko, hakuna kijikilo cha nyama huko, mbona nyama mwana wenyewe tu. Na wewe chinja mnyama wako, usisubiri sadaka. Sasa watu wamekuwa na uzembe katika jambo hili, hawajui kwamba hii ni ibada adhima, ibada ya kuchinja kwa kulitaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Watu huchinja kwa makafara ya kishirikina, kwa nadhiri za kishirikina, kwa amri za waganga wa kienyeji na washirikina mbalimbali, wanachinja kwa ajili hiyo. Lakini wakiambiwa wachinje kwa ajili ya udhiya lillahi rabbil alamin, wao hawawezi. Vipi wewe utabarikiwa katika jambo lako? Vipi utafanikiwa katika mambo yako? Allah subhanahu wa ta'ala akuamrisha hivi, wewe fanya vile, kwa udhuru kwamba uwezo, na wewe waweza. Kwa hiyo kila familia, kiongozi katika familia atakiwa alisimamia jambo hili. Utachinja mnyama wako mmoja kwa ajili ya familia yako yote, yani kwa maana wewe na mke wako na watoto wako na wale walio chini ya himaya yako, utachinja mnyama mmoja ambaye ni mbuzi au kondoo. Kama ni ng'ombe, mna uwezo wa kushirikiana watu saba, wewe na jirani yako na rafiki yako na fulani, mkitimia watu saba, mwanunua ng'ombe wenu mmoja, mwachinja. Ngamia hali kadhalika, watu saba. Kama ukiamua kuchinja ng'ombe mmoja wewe peke yako, fabiha wa ni'ma, lakini kwa mbuzi anakutosha au kondoo anakutosha. Kwa hiyo leo ni siku kubwa, na miongoni mwa yanayopatikana katika siku ya leo ni siku ya kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukithirisha kuleta takbir, at-takbirat. Takbira zinaendelea katika siku ya leo, kadhalika katika siku ya kesho na kesho kutwa na siku iliyofuata, leo na siku tatu baada ya leo, katika ayamu tashriq. Na hizi ni ayamu aklin wa shurbin wa dhikrillah, ni siku za kula na kunywa na kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukiangalia asili ya Idi za Kiislamu, asili yake ni ibada, zimewekwa na hazikutungwa na watu, kwamba kuna watu wamekuja wakaamua kwa nini tusifanye leo kuwa ni Idi, tushereheke sisi na siku ya leo. La, ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyetubadilishia hizo Idi za kijahilia, kama anavyoeleza hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kadima al-Madina, alifika pale Madina, na watu wa Madina wana sikukuu mbili hizo wao washerehekea katika kila mwaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, ni siku gani mbili hizi? Akaambiwa hizi ni siku tunasherehekea kila mwaka. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaambia, amewabadilishieni nyinyi Allah subhanahu wa ta'ala siku nyingine zilizokuwa bora kuliko hizo, sikukuu nzuri kuliko hizo, Eidul Fitri na Eidul Adha. Kwa hiyo hii ni sheria imewekwa. Hivyo basi tunatakiwa tusherehekee Kiislamu, tusiingize mambo ya munkarati ndani yake na maasiya kama wanaofanya baadhi ya watu, wakaitumia kwamba hii ndio fursa sasa ya kuasi Allah subhanahu wa ta'ala, wakaweka miziki na mambo mbalimbali, wakawatoa vijana, watoto, wanawake na wanaume, wakaenda katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala katika siku kama hii ya leo ambayo ni siku ya kuadhimishwa Allah subhanahu. Washirikina, makufara na fusaq, fajara, watu waovu wanaitumia siku kama ya leo kama ni fursa. Wamefanya hivi katika sikukuu za wasiokuwa Waislamu ambazo asili yake walikuwa wakifanya ibada, zikawa ni ada na zikawa ni maasi, wakafanikiwa katika hilo. Ikawa sikukuu hizo zikifika ni siku za kufanya maasi. Hivi sasa wanaunyemelea Uislamu, wanawaingia Waislamu, wakaandaa matamasha mbalimbali, wakaandaa mambo mbalimbali katika siku kama ya leo, na Waislamu wakawaunga mkono katika hilo, wakawaachia wake zao na watoto wao. Ndio inaonekana kwamba Idi ya mwaka huu imefana kweli kweli. Wengine sasa Idi za humu bwana imepumbaa kabisa huku kijijini, hakuna hivi wala kwamba hakuna miziki, hakuna hiki, hakuna kile, hakuna watu kwenda kuma beach, watu wakavaa uchi, wakaenda uchi, wakatembea uchi kule, kwamba hakuna mambo hayo. Kwa Idi haijanoga. Kunoga ni huku kula nyama, kunoga ni huku kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kunoga kwa Idi ni huku kuswali hii Idi, na watu wakavaa vizuri, wakawa na furaha na bashasha, wakakutana, wakatembeleana. Huku ndio kunoga kwa Idi na hakuna vinginevyo.
Hivyo unavyofikiria wewe ni vingine tofauti. Na kadhalika wameruhusiwa wanawake wa Kiislamu katika siku ya leo kupiga dufu na kuimba nyimbo zao katika sitara yao. Na hii ni katika mambo ambayo haya ni katika mambo yaliyoruhusiwa. Na asili ya kupigwa dufu katika Uislamu ni kwa wanawake. Wanaume wamepora tu katika mambo yao tu wakaingiza huko, lakini wanawake hupiga dufu katika a'ras na katika a'yad, katika siku za harusi na siku za Eid. Wao kazi yao kupiga vidufu na kuimba na kucheza huko ndani katika majumba yao au katika maeneo yao bila kushuhudiwa na wanaume. Wanaume wamepora tu mambo haya. Kwa hiyo wanawake wa Kiislamu ahli sunnah wal jamaa wana fursa hiyo, wakitaka watafanya. Na kadhalika wanaume wa Kiislamu na wao wana fursa ya kucheza michezo ya kishujaa na kudhihirisha furaha zao. Ni jambo ambalo limebihishwa kwao kufanya lahu katika siku ya leo. Kwa hiyo hili lifahamike pia, si kwamba wao watu wakishaiswali Eid basi wajikunje majumbani mwao, wamekaa tu huko, hakuna furaha yoyote. La, leo ni siku ya fusha, ni siku ya lahu na ni siku ya aklu wa shurbu wa dhikrullahi ta'ala. Lakini pia jambo la mwisho nikumbushe kwamba ulimwengu hivi sasa umegubikwa na balaa kubwa na maradhi. Maradhi yameingia, si maradhi haya yaliyozuka tu ya COVID, la, basi maradhi ni mengi, watu wengi ni wagonjwa, na hili nalizungumza mara kwa mara, watu wengi ni wagonjwa na vifo vimekuwa vingi tena vya ghafla, watu wanakatika makundi kwa makundi, mauti yamekuwa mengi. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala sana atuondoshee mabalaa, atuondoshee haya majanga makubwa makubwa ambayo yanaondosha watu. Watu wamekuwa hawana furaha katika nyoyo zao, kwa sababu atakuwa na furaha kukutana na mtu atacheka, lakini akirudi ndani au gukumia huko ndani na maradhi au mwahiki au mwana kile, pengine usiku wa halali anakesha kwa maradhi aliyo. Na hawa ni watu wengi. Hili ni balaa, huu ni mtihani. Lakini jambo la msingi zaidi, sote sisi tunarejea kwa Mola wetu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe hatima iliyo njema, kwa sababu hakuna namna yoyote ila tutakufa. Usipokufa kwa hili utakufa kwa lile. Na kama tunavyoona mauti yamekuwa ni mengi, basi sisi tuzinduke katika hili, tumuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala atupe mwisho mwema. Lakini sisi wenyewe tuonyeshe athari ya vitendo kwa kuelekea yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tuyaelekee, kusimamisha swala na kutekeleza amri nyingine za wajibu na kuyaacha aliyokuharamishia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini maradhi yoyote, ma nazala bala'u, hayakushuka, alikushuka balaa lolote illa bidhambi. Hiyo lazima tufahamu, isipokuwa ni kwa sababu ya dhambi. Na balaa lolote halikuondoshwa ila kwa sababu ya tauba. Sasa tushajua kwamba hali namna hiyo, ni lazima turudi kwa Mola wetu, tusimame katika mstari wa sawasawa, tusimamie jambo la kuamrisha mema na kukataza maovu, jambo ambalo limekuwa ni dogo sana katika mjitamaa wetu. Tuamrishane mambo mazuri, tukatazane mambo mabaya. Tutakaponyamazia hilo, basi balaa zitatufikia na hakuna wa kutunusuru isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Pengine maneno haya ya kufa na kuumwa yakatibua furaha. La, sisi tunavyoishi tunaishi katika baina ya hali mbili, baina ya hofu na rajaa, hata kama siku ya Eid, baina ya kuhofu na kuogopa na kutaraji fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo furaha zetu zina mipaka na hofu zetu zina mipaka. Kwa hili tulifahamu. Wewe ukiwa ushafika leo miaka 40, 45, 50, 55, usijisifu kwa utu uzima na ukubwa tu, jua kwamba ndo safari imekaribia. Wewe utu ukubwa wako ni alama ya kwamba wewe waelekea kwa Mola wako, na hapo uko katika hatari, eneo la hatari, hatari mno. Sasa wewe endelea tu hivyo hivyo ulivyo, endelea hivyo hivyo, lakini ujue ya kwamba kaburi linakungojea. Kwa hiyo turudini kwa Mola wetu, tusimame katika mstari wa sawasawa, tuwe ni watu ambao tukiambiwa jambo la kheri twasikia. Kwa hiyo hili ni ambalo katika mambo ambayo nimekusudia kuyakumbusha katika khutba yetu hii ya leo, siku hii adhimu. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba tumeswali Idi tukiwa tunaungana na ndugu zetu walioko Makka. Watu jana walisimama Arafa na leo wao katika viwanja vya Mina, wakienda katika jamarat wakipiga mawe pale na wakichinja wanyama wao. Na sisi tutafanya hivyo hivyo, kwa maana hatuna jamarat, Tuna swala ya Eid. Tukimaliza hapa tutachinja wanyama wetu. Hawa wengine wanaona kwamba bado kesho au kesho kutwa ni wao. Lakini jambo la ajabu, angalia jambo la ajabu lilivyo. Eid tukiswali kama hivi, kuna wengine wanaona kwamba hawa wakorofi, wana matatizo hawa. Tumefunga Arafa jana, kwa kuwa watu jana walisimama Arafa, kuna watu wanaona kwamba hawa watu matatizo hawa mawahabi hawa, wao mbele mbele tu kila kitu. Sisi ni kesho. Mambo jamani, Arafa ni leo. Watu wamesimama viwanja vya Arafa leo, sisi ni kesho. Lakini kama kutakuwa na World Cup kule, watu watazama, wao hawasubiri kesho, wataka ile leo leo. Utazama na one, umeona ile, asubiri kesho. Wewe yako mkesho. Hapa na Amerika si kesho jamaa. Kwenye subirini kesho. Nikisema hivi haina maana kwamba hakuna khilafu katika masala haya, lakini naona jambo la ajabu, watu hufanya mambo kinyume. Yaani lile la sawa natakiwa liwe la batil, na lile la batil liwe ndio la sawa, au msimamo ambao ni rajih uwe ni marjuh, na ule marjuh ndio uwe rajih. Asli ni kuwa watu watakiwa wafuatane na watu wa Makka katika ibada hii ya haji. Kwa hiyo mambo mengine yote yanayofuatia ni utashi wa watu. Kwa hiyo sisi hatuwezi kusimama katika utashi wa watu fulani. Lile lilikuwa na sawa, na walillahi alhamdu, nchi yetu hii ilivyo ni kwamba tuna uhuru katika kuabudu. Wenyewe ndio wanaposema watu wana uhuru wa kuabudu. Kwa hiyo kama uhuru wetu tuachiwe sisi tuabudu lini? Tuswali lini sisi? Sisi tuswali leo. Wakija kutuambia kwamba marufuku watu kutangulia kuswali Idi kabla hawajatangaziwa na Baraza Kuu la Waislamu, hapo sasa itabidi tutii amri ya wenye mamlaka. Tutafanya hivyo, tutatii amri ya wenye mamlaka, si kwa sababu ndio haki yenye nguvu. Tutawatii watu wenye mamlaka kwa kuwa da'wa yetu inatuamrisha kufanya hivyo. Lakini wakituambia mko huru, mkitaka leo, mkitaka kesho, basi sisi ni leo. Msituingilie katika jambo letu. Sisi letu ni leo na Arafa yetu ni jana, kwa sababu mmetupa uhuru huo. Wenye mamlaka wametupa uhuru huo, tuna uhuru wa kuchagua katika hilo. Kinyume na hivyo itakuwa ni kuingiliana katika mambo ya ibada. Nasallallahu ta'ala biasma'ihi alhusna an yuwaffiqana lima yuhibbu wa yarda. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma ikfina bihalalika an haramik واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين. اللهم من أراد بهذا الإسلام سوءا فأشغله في نفسه. اللهم من أراد بنا وبالإسلام سوءا فأشغله في نفسه، واجعل تدبيره في تدميره يا سميع الدعاء. اللهم خذ ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا. اللهم خذ ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، وأشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم، تقبل الله منا ومنكم.